Naomba fahamu, dunia imeharibiwa na watu, itatengenezwa na watu. Dunia imeharibiwa na watu, hatumsubiri Mungu aje kuitengeneza, sisi tutaitengeneza.
Wimbo huu nitauimba mahali popote.
Haijalishi ni namna gani, kwa jinsi gani unavyojitazama, kwa vyovyote ulivyo,
Wimbo huu nitauimba mahali popote, niwe gerezani, niwe na namna yoyote ya kuteseka, watu wa kunisaidia wasiwepo, nitauimba popote nitakapokuwepo, alimadamu nitakuwa hai duniani.
kuna kazi mojawapo unayoifanya kati ya kazi mbili. Moja ni kutengeneza au kuharibu. Lakini tuko hapa kwa kusudi la kubadilisha ufahamu, kubadilisha mtazamo, kubadilisha akili ifikiri kwa sura ambayo ilikuwa imekusudiwa. Mwanadamu ni kama mashine ambayo ndani yake imekuwa set na program, ambayo katika hizo program ni program mbili.
Anayeponya bila kuzalisha tatizo. Tulizo yaliyo
Moja ni destructive program na ya pili ni creative program. Program inayotengeneza na program inayoharibu. Wako watu ni wanaishi kuharibu, wako watu wanaishi kutengeneza. Lakini haijalishi, hata kama unaishi kuharibu, ninaamini kwamba upo uwezekano wa kutengeneza usiwe unaharibu na ukawa unatengeneza. Nina uhakika kwa sababu hata sisi hatukuwa wema, hatukuwa watakatifu, lakini tuliingiziwa ufahamu mwingine, tuliingiziwa program nyingine ambayo iliukarabati ufahamu na kufanya huo ufahamu unaofikiri kujenga badala ya kubomoa. Wako watu ambao wameweza kubadilika kiwango ambacho sasa wamekuwa ni watu wa kutumainiwa na jamii, ni watu ambao wanatazamiwa kwamba waweza kuleta mabadiliko kwenye jamii kwa sura ambayo jamii itakuwa katika positive way. Kama ambavyo umetengenezwa na jamii na mazingira kuwa mharibifu, vivyo hivyo ninaamini kwa hizi ibada, kwa hizi elimu, kuna uwezekano wa kubadili tena ufahamu wako na ukawa ni constructive badala ya kuwa destructive. Ni maamuzi yanayotoka ndani yako, si kitu ambacho mtu mwingine atakuamulia. Wewe ndiwe unayetakiwa kutoa ushirikiano ya kwamba mimi niko tayari kuwa mtu nitakayetengeneza badala ya mtu nitakayebomoa. Wewe ndio unaamua.
Aweza kutuongoza
Haijalishi ulizaliwa kwenye mazingira gani, haijalishi ulitabiriwa utazaliwaje.
hayupo.
Kutabiriwa kuwa utakuwa mtu wa aina fulani hakutoi tafsiri ya kwamba ndivyo utakavyokuwa hivyo hivyo kama hutatoa ushirikiano. Mungu anaweza kuplani uwe mtu wa aina gani, lakini wewe ndio unayetakiwa kutoa ushirikiano utokee kuwa mtu wa aina gani. Yohana Mbatizaji ni mtu aliyetabiriwa kwamba atazaliwa kuja kutengeneza njia ya Bwana. Ni mtoto ambaye ataishi majangwani, atakulia majangwani. Ni mtu ambaye atakuja kutengeneza njia ya Bwana. Lakini maamuzi ya kwenda kuishi nyikani ili kutokea yule mtu aliyetabiriwa yalikuwa mikononi mwa Yohana. Maamuzi ya aina hii sio maamuzi yatakayoamriwa na mzazi wako, hata kama alikuzaa akiwa anajua umetabiriwa hivi. Baba yake Yohana, mama yake Yohana ndio waliopokea taarifa za utabiri wa Yohana. Sio Yohana aliyeambiwa kwamba utaishi, no, ni wazazi. Lakini maamuzi ya kuwa yule mtu yalikuwa mikononi mwa Yohana. Samsoni, Manoa na mkewe walipata taarifa ya Samsoni atakuwa mtu wa aina gani, lakini maamuzi ya kuishi hayo maisha yalikuwa mikononi mwa Samsoni. Na ndio maana ziko nyakati alikuwa akisigana na wazazi wake, akipishana na wazazi wake, lakini kusudi lilikuwa ni kutokeza kile ambacho kilikuwa kimekuwa designed, ile program ambayo ilikuwa imedesigned kuwa ndani ya Samson. Na sasa Ni vitu ambavyo tunasema ni maamuzi yangu mimi kutaka kuwa mtu wa aina fulani, sio Mungu. Hatumwachii Mungu, hatumwachii Mungu. Mimi ndiye ninayeamua kwamba ninataka kuwa mtu wa aina hii, na kwa kuwa nimetaka kuwa mtu wa aina hiyo, mimi ndo ninayetakiwa kufanya. Sikia, viko vitu hatumwachii Mungu. Kurudisha ulimwengu mahali ulikuwa ni kazi yetu, kuomba Mungu atutie nguvu, atupe ufahamu, maarifa, lakini sio kazi ya Mungu. Kama ambavyo mambo yanaharibika na tunasema Mungu, tazama dunia inavyoharibika, ameiona. Lakini pamoja na kuwa ameiona, ameiacha kazi ya kuirudisha dunia kwenye mikono yetu, ameiacha mkononi mwako. Yeye kazi yake ni kukupa nguvu ya kuweza, lakini sio yeye kuibadili. Ndio maana tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Kazi yake ni kutupa nguvu ili tuyaweze hayo yote, na kati ya mambo hayo yote ambayo ninayaweza ni pamoja na kuikokota dunia kutoka ilikokuwa inaelekea na kuirudisha, kubadili uelekeo. Wote wanakwenda mashariki, sisi tunasema tutaelekea magharibi. Wote wanakwenda kusini, tunasema tutaelekea kaskazini. Ni kazi yangu mimi, ni kazi yako wewe, ni kuingiza hii program ndani yako. Sikia, you are just like a computer machine with a program or without a program. Kompyuta isiyo na program ni dudu, ni takataka, lakini ikiisha ingiziwa program itaoperate sawa na program iliyoweka. Kama kuna program hujaweka, na haiwezi cooperate, haiwezi cooperate. So what you need there is to decide yourself that I'm going to be a problem solver. Mimi nitakwenda kwa sababu ya mabadiliko katika jamii, mabadiliko katika dunia. Mimi naingiza program hii. Ibada inaweza kukusaidia. Wako watu ambao wamekusudia kuwa waharibifu na wanaingiza kila siku kwenye mioyo yao program zitakazoharibu ulimwengu. Ni wajibu wangu mimi, ni jukumu lako wewe pia kuchagua kuingiza program zitakazo utengeneza ulimwengu. Yohana haikuwa vyepesi wakati alipoamua kumwambia Herode ya kwamba unaishi na mke wa ndugu yako, mke wa mdogo wako, rudisha mke wa mdogo wako, sio wako, ni kosa umefanya. Haikuwa rahisi, lakini alifanya hivyo. Naomba ufahamu, haikuwa rahisi Yesu alipoingia hekaluni, alipokuta biashara inafanyika, watu wanavunja fedha, watu wanauza njiwa, wanafanya biashara, limekuwa gulio kanisani. Haikuwa rahisi kufanya kikoto na kuwatoa watu mle ndani. Naomba ufahamu, alitazamwa kwa jicho baya kuliko unavyosoma, lakini alikuja kuleta mabadiliko. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila mimi. Kama yeye ni njia, manake tuishi sawa na yeye alivyoishi. Tusiutazame uovu na kuubariki. Tusitazame uovu na kuubariki. Sisi ndio tunaotakiwa kuchange situation na kuibadilisha kuelekea uelekeo mwingine. Unahitaji kuingiza program ndani yako. It can be the destructive program or a constructive program, but you have been created to construct the world, to change the systems the way it goes. Mpendwa, kama walisema dunia inazunguka si kutoka mashariki kwenda magharibi,
Nitauimba mahali popote, niwe gerezani, niwe na namna yoyote ya kuteseka, wawepo wa kunisaidia wasiwepo, nitauimba popote nitakapokuwepo, alimadamu nitakuwa hai duniani.
na ndio kitu kinachoweza kuistop, ndio kitu kinaweza kufanya mabadiliko, tutaistop. Kama ni kuitan ianze kwenda magharibi badala ya mashariki, tutaitan. Kama ni jua linalotajwa kuwa linatoka mashariki linakwenda magharibi ndilo linasababisha, tutalistop na litarudi, kwa sababu tumekusudia.
Anayeponya bila kuzalisha tatizo lingine.
Na ndio maana tunasema ni kizazi kisichoweza kuzuilika na chochote, kwa sababu tuna kusudi la kubadili ulimwengu kwa mitazamo na mipango yake.
Tulizo la
Tunafanya ibada, tunaomba maombi, Tunajifunza kwa muda mrefu. Kusudi ni kuibadili akili yako. Nafahamu akili yako ikibadilika, na wewe utabadili akili ya mwingine. Naomba ufahamu, dunia imeharibiwa na watu, itatengenezwa na watu. Dunia imeharibiwa na watu, hatumsubiri Mungu aje kuitengeneza, sisi tutaitengeneza. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.